Nilikuwa napitia taarifa ya dunia kuhusu kufurahi, inaitwa World Happiness Report, ambayo imetolewa na Umoja wa Mataifa. Sasa na hiyo ripoti imesimamiwa na profesa mmoja maarufu, Profesa Jeffrey Sachs, ambaye nilipata bahati ya kuwakilisha naye taarifa kwenye bunge la Marekani mwaka 1994 kuhusu tatizo la madeni katika nchi za Afrika. Sasa linalostua katika ripoti hii, katika nchi karibu ni 155 nadhani, inasemekana Tanzania ni nchi ya tatu kutoka chini kwa kukosa furaha. Yaani tuko katika hali ya kununa kila wakati, hali ya maisha ilivyokuwa inatupa shida, kwamba nchi ambazo zinatuzidi katika hali ya kukosa furaha, ripoti hiyo inaeleza, sio mimi, ni Yemen na Burundi. Hata Syria ina vita, lakini kidogo wanapata muda wa kucheka na kutabasamu kuliko wa Tanzania, hali ilivyo kuwa ngumu ya maisha. Hiyo ni ripoti imetolewa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wajumbe, najua hali tuko katika shughuli kubwa, lakini nawashukuru kuweza kuja kupata fursa ya kujadili mikakati ya kuweza kujenga chama chetu. Chama chetu kimo ndani ya mtihani, mtihani ambao kwa kweli chanzo chake ni katibu mkuu wetu kutoheshimu katiba yetu, kutoheshimu taratibu za kidemokrasia. Alipaswa kuwa hapa katika kikao cha baraza kuu, ana taarifa, lakini mpaka hivi sasa hajatokea. Lakini kwa bahati katiba yetu iko wazi, inaeleza kwamba katibu mkuu akiwa amesafiri au akishindwa kutimiza wajibu wake, majukumu yake, basi naibu katibu mkuu anayemfuata kwa mamlaka atatimiza kazi za katibu mkuu. Lakini baraza kuu hili pia litajadili taarifa ya hali ya kisiasa, taarifa ya hali ya kisiasa Tanzania bara, Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake, na kuweza kutazama nini dira ya chama cha CUF katika kuzingatia hali ya kisiasa tulionayo katika nchi yetu. Vile vile baraza kuu hili litafuata utaratibu ambao tumepewa na katibu wa bunge ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi wa wabunge watakaoingia katika bunge la Afrika Mashariki. Utaratibu uliotolewa ni kwamba kwanza taratibu zenyewe zifanywe ziwe za wazi. Kamati ya utendaji ilitoa taarifa baada ya kupata taratibu Jumatatu kwamba watu wote wanaotaka kuomba kuwa wagombea wa chama cha CUF katika bunge la Afrika Mashariki walete maombi yao pamoja na CV zao hapa afisi kuu, au wazitume hizo CV na maombi yao kwa barua pepe ya anwani ambayo iliwekwa kwenye tangazo hilo. Tumepata wajumbe wengi kidogo wamejitokeza. Kwa hiyo baraza kuu hili litapitia majina ya watu wote ambao waliojitokeza na kuweza kupitisha alau majina matatu yatakayopelekwa kwa katibu wa bunge kuwa hawa ndio wagombea waliopitishwa na chama cha CUF. Baraza kuu hili pia litapata taarifa ya kesi iliyofunguliwa Ambayo imewashtaki mwenyekiti, naibu katibu mkuu na wajumbe wengine wa kamati ya utendaji na wanachama wengine wamejumlishwa kwenye kesi aliyofunguliwa msajili na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo hilo tutapata taarifa ya kesi hizo na kesi zingine ambazo zinahusu chama chetu.